Kaunti ya Nairobi ingali inaongoza kwa maambukizi mapya ya virusi vya korona. Hii leo mji wa Nairobi ukiripoti zaidi ya visa 70, huku mtaa wa mabanda wa Kibra ukiwa na idadi kubwa ya maambukizi mapya katika mji wa Nairobi.
We have recorded another high of 127 positive cases out of 3,831 samples tested. These cases are spread as follows. In Nairobi, we have 76, in Mombasa 19, in Busia 16, Uasin Gishu 8, Kiambu 2, Kajiado 5, Isiolo 1. However, we are saddened again to report that today we have lost 4 more patients to this disease, and all of them are from Mombasa.
Hata hivyo, Wizara ya Afya ingali inasisitiza kwamba ukaidi wa Wakenya huenda ukalitia taifa mashakani, kwani hatari ya korona ingalipo. Wakenya pia wamelaumiwa kwa kutotoa taarifa kamili ili kuiwezesha serikali kufuatilia maambukizi, jambo ambalo sasa limelemaza juhudi za serikali za kuzuia maambukizi mapya.
We have equally noted a cavalier attitude in some of the people in various estates, particularly here in Nairobi, where we've noted that people have thrown caution to the wind, and for some individuals, life is back to normal. Containment measures are being discarded in matatus, boda bodas, in some supermarkets, and in some banking areas. And we would like to remind our people that the situation has not stabilized.
Remember now with the community transmission, the battle shifts from the capital city, Nairobi, even though we still report more numbers here in Mombasa, but a significant number of counties now standing at 32 have recorded cases. So as these cases come from the counties, we want to capture that data real time so that our figures continue to add up.
Huku uhalisia wa janga la korona ukizidi kujitokeza, Wakenya wanaombwa kuzingatia hata zaidi maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya. Huku Wizara ya Afya ikitarajiwa kupata mgao mkubwa wa bajeti ijayo, maswali yanazidi kuibuka jinsi ni vipi pesa zilizopatiwa wizara hiyo zimekuwa zikitumika. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.